Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu ambao Mungu amewadhibitisha siku ya leo ndani ya kanisa, kwa wazazi, kwa ndugu, kwa jamaa na marafiki. Tunamshukuru Mungu. Mwanangu Pendo, ulikuwa nyumbani, tumekulea vizuri, tumekufundisha vizuri maisha ya kiroho, maisha ya kimwili. Ndoa sio mzigo wala sio mateso, ni paradiso. Kwa hiyo kila jambo ni kumtanguliza Mungu. Ndoa ni uvumilivu. Kuna wakati mwingine hata glasi kabatini zinagongana. Lakini utakavyomsamehe mwenzio na utakavyomchukulia, yani ndoa inakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema tuwatii waume zetu kwa kila jambo linalompendeza Mungu. Unamtii mume wako kwa kila jambo linalompendeza Mungu. Sio unamtii anakuambia leo usiende kanisani na unakubali unalala. Hapana. Na wewe mwanangu wa kiume, ishi na mke wako kwa akili. Kwa sababu sisi wanawake, mwanamke ni kiumbe kilicho dhaifu. Unajua kwa akili saa nyingine utachelewa. Atakwambia dali, mume wangu leo vipi? Mbona leo umechelewa hivyo? Hapana mke wangu, leo labda kwa sababu hivi nilikuwa na marafiki mahali kidogo. Sio unaanza, kwani unaniuliza uliza nini? Kwani wewe kwani uko peke yako? Haya, mambo yameanza kubadilika. Hapana. Namjibu kwa hekima, kwa furaha, kwa upendo, kwa tabasamu. Ndoa inakuwa na amani na furaha. Na baraka za Mungu zitawatangulia mtokapo mwingiapo, kwa sababu neno la Mungu linasema utakapoisikia sauti yangu nitakubariki utokapo na uingiapo, nitajaza kapu lako unga halitapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wangu nawatakia baraka, mkaishi maisha ya baraka, ya amani na furaha, na Mungu atawainua, atawapa baraka za rohoni na mwilini. Baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo ziwatangulie.
Si mtu mmoja aseme amen. Asante sana. Makofi, makofi, makofi mengi mengi, makofi.